Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimejitokeza huko mitandaoni. Hii bwana inawahusu baadhi ya wasanii kama vile wakina Marioo pamoja na Harmonize Konde Boy. Bwana, siku ya leo ndio siku ambayo Harmonize bwana aligusia, walidokeza kwamba Marioo ataachia video ya wimbo wao ambao unakwenda kwa jina la Naogopa, video ambayo watu wengi sana wamekuwa wakiisubiri bwana. Lakini siku ya jana ikumbukwe tu kwamba Diamondplatnumz ameachia ngoma yake inakwenda kwa jina la Wanda official video. Ni video nyingine tena kutoka katika EP yake ya 4, na video imefanya vizuri mpaka sasa hivi na almost milioni 1 ikiwa namba 1 on trending YouTube tab ya Tanzania. Video imeshutiwa Nigeria na TG Omori, lakini kwa upande wa Harmonize bwana na Marioo pia ngoma yao ya Naogopa, Harmonize amegusia kwamba leo ndipo siku ambayo wameamua kuitoa ngoma hiyo. Na kupitia ukurasa wa Instagram wa wasanii hawa, kwanza kabisa Harmonize mwenyewe ameposti picha akiwa yuko location pamoja na Marioo, alafu akaandika hapa kwamba don't tell anyone I was on set last night with my brother, hashtag naogopa video done. Unataka liona lini? Ameuliza hivyo kwamba watu wanataka kuiona hii chupa lini, wakati jana yeye mwenyewe pia Harmonize aligusia kwamba hata hii ngoma itaachiwa siku hii ya leo, lakini leo Harmonize ameuliza tu mashabiki kwamba je, wanataka kuiona hii chupa lini, kwa sababu jana walikuwa location pamoja na Marioo wakiwa wanashuti video ya wimbo huu hapo unaokwenda kwa jina la Naogopa. Sasa issue ya Harmonize kushuti video na Marioo haijawa surprise watu, ni kitu cha kawaida na ni kazi ya msanii, ni kazi ya wanamuziki kufanya, kwamba obviously lazima watashuti video na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho kime trend zaidi kuhusiana na hii video ambayo inakuja hivi karibuni kati ya Marioo pamoja na Harmonize ni kwamba director wa video hii si mwingine bali ni yule director ambaye inasemekana kwamba waligombana na Diamondplatnumz hapo awali kutokana na issue ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Ni kwamba Diamondplatnumz alikuwa ni mmiliki pia wa kampuni na kwenda kwa jina la Zoom Production au Zoom Extra. Zoom ni kampuni ambayo inasemekana kwamba Harmonize alikuwa anasema kwamba ile Zoom ni kampuni ambayo yeye ndo alinunua vile vifaa akamwachia pale director Kenny, na Kenny yeye Harmonize ndiye aliyemkutanisha Kenny na Diamondplatnumz. Lakini baada ya Harmonize kujitoa pale Wasafi, alimwacha pale Kenny na vifaa na kila kitu aliviacha kwa Kenny. Lakini ile kampuni baada tu ya Harmonize kujitoa ikabadilishwa jina ikaitwa Zoom Extra. Na baadaye sasa kampuni hiyo bwana, ni kwamba inasemekana kwamba Harmonize alisamehe kila kitu, lakini kwa upande wa Kenny na Diamondplatnumz bwana, kuna vitu vikaja vikatokea huko mbeleni na ikasababisha wawili hawa kuacha kufanya kazi pamoja. Kenny akafuta picha zote katika ukurasa wake wa Instagram, na hata hii leo kuna picha alikuwa ameposti posti, lakini leo tena amezifuta zote, anaanza upya. Sasa basi, baada ya Diamond kugombana na Kenny, Kenny akawa anaendelea kufanya bisha zake peke yake bila kuhusiana na WCB kwa namna moja au nyingine. So this time around ni kwamba Kenny bwana amefanya kazi na Harmonize. Kenny amefanya kazi na Harmonize, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, hawakutegemea, kwa sababu kipindi ambapo Kenny alipokuwa yuko anafanya kazi na Diamond alikuwa hafanyi kazi kabisa na Harmonize, lakini this time around tunamuona kwamba Kenny bwana ameshoot video na Harmonize Konde Boy, na mambo yamezidi kuwa poa. Na hata video za Diamondplatnumz bwana ni kwamba siku hizi anayeshuti ni sana sana ni madirector kutoka nje ya nchi, Hanscana kidogo, lakini pia vile vile sana sana kama hii EP yake ya 4 imeshutiwa almost video zote Nigeria na director anayekwenda kwa jina la Boy au TG Omori. So kwa upande wa Harmonize yeye bwana, katika ngoma hii ambayo amefanya na Marioo ni kwamba Kenny ndiye aliyesimamia huu mchongo wa kushuti hiyo video. Kwa hiyo director Kenny ndiye aliyefanya hii kazi ya kushuti hii video, na of course hii inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi bwana Kenny anaweza akawa ni moja kati ya timu ya Harmonize Konde Boy katika swala zima la production, kwa sababu hata vifaa ambavyo alivyokuwa anatumia Kenny katika production vilikuwa vimenunuliwa na Harmonize, na sasa hivi hawana maelewano mazuri na Diamond. Obviously inaonyesha kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa Kenny akawa karibu kabisa Bennett na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea, na hii imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana zimetrend huko mitandaoni, na tumepita katika page tofauti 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 tumekuta wameposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, usiku wa kuamkia leo mastaa Marioo pamoja na Harmonize walizama location kwa ajili ya kukamilisha video ya wimbo wao mpya unaokwenda kwa jina la Naogopa, na muongozaji wa video hiyo ni Director Kenny. Mambo hayo. Okay, kuna page nyingine hapa amesema kwamba kuna page nyingine hapa wameposti hapa wakazungumzia ili swala wakasema kwamba bwana, sema kama hii video Director Kenny ndo ameshuti itakuwa kali sana, maana jamaa anajua sana. Okay, kuna page nyingine amesema kwamba bwana, amethibitisha, Harmonize amethibitisha kuwa video yake na Marioo ipo tayari na director wa video hiyo ni Kenny. Haya, kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana, Kenny huyu huyu alikuwa director wa Diamond Platnumz, yani director Kenny ameingia location sasa na Harmonize pamoja na Marioo, video inakwenda kwa jina la Naogopa. Bwana, kuna mwingine anasema kwamba amesema kwamba bwana, wimbo namba 1 kwa sasa hapa nchini Tanzania toka wimbo huu umetoka, nimepata wasaa wa kupitia maneno mbalimbali hapa da Chanika, Machimbo, Mahoje, Kigamboni, Kinondoni, Gongo la Mboto, Tabata, Kariakoo, Mnazi Mmoja, Kivukoni, Kimara, Baruti, Magomeni, Kunduchi, Tiptop, Ubungo. Huwezi sehemu zote wimbo huo huu unapigwa, sio kupigwa tu, unarudiwa rudiwa. Hii inaonekana kwamba kuwa zaidi kwenye groceries. Bwana, nataka nipate feedback za mikoani, naomba mnisaidie, mniambie wimbo huu unasikika zaidi wapi huko mikoani, huko mkoani kwako. So watu wanasema kwamba hii ngoma bwana inapigwa sana sasa hivi, ngoma ya Naogopa ya Harmonize pamoja na Marioo, lakini hiyo imetoka tu ni audio vision na video vision yake tunatarajia kutoka hivi karibuni. Na director wa video hiyo tumeshaanza kupata kusanuka kwamba ni director Kenny ambaye alikuwa akifanya kazi kwa muda mrefu sana na Diamond Platnumz. This time around bwana, ni kwamba Kenny amefanya kazi na Harmonize na ngoma ndo hiyo itakuja hivi karibuni. Sasa comment za wadau baada ya kuonekana hiyo issue, kwa mtu mwingine anasema bwana, mtoto karudi nyumbani. Huyu anaitwa Jitu la Mtumba ameposti hii, amecomment hivyo kwamba mtoto amerudi nyumbani, akiwa anamaanisha kwamba Kenny bwana ni mshikaji sana wa Harmonize tokea zamani, lakini kutokana na vitu ambavyo vilitokea baada ya Harmonize kujitoa WCB, Kenny ikabidi abane pale pale WCB kwa ajili ya kukuza brand yake. Huyu hapa anaitwa, na pia vile vile nadhani alikuwa hana imani na Harmonize kwamba akitoka pale WCB atakuwa successful, alihisi kama vile atapotea. So huyu hapa kuna mtu mwingine hapa anaitwa Mark Van 30 amesema kwamba kwani hiyo nayo ni habari. Ed Boy Charming amesema anasema kimeumana. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameweka maoni yake anasema kwamba bwana, watu wanatoa video wakina Diamond Platnumz, so wanarekodi kwa simu kama konde. Okay, kuna mtu amekuja kuandika hivyo anaitwa M7 Zwaga ameandika hivyo. So hizo ni baadhi tu za comment za wadau huko mitandaoni kuhusiana na hiyo issue, lakini all in all the main point hapa ni kwamba Harmonize na Marioo wameingia location kushoot video ya Naogopa ambapo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, na director wa video hiyo ni Director Kenny. Ukiwa kama mdau unahisi kwamba hiyo ngoma itakuwaje, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update